Kivule kama Kivule kwa sasa hatuna sehemu ya kwenda, ni kupaza sauti letu. Wananchi hatujui tuanzie wapi na tumalizie wapi. Viongozi wamekaa kimya. Kwa sababu wamekaa kimya, viongozi walishakuja na kuongea na wananchi na wakaongea uongo. Kama mheshimiwa mbunge alisema mwezi wa 4 barabara ya lami itaanza, akijua kuwa hakuna fungo la barabara ya lami. Mwezi wa 4 umeshafika na hakuna mkandarasi yoyote aliyopewa mandate ya kuja kutengeneza barabara hii ya Kivule, wala hakuna bajeti ya aina yoyote. Tumepewa kilomita 2.6 katika jimbo la Ukonga. Jimbo la Ukonga lina kata 13. Katika kata hizo barabara ya Kivule hakuna, ndugu zangu wananchi. Na kama uongo, naomba wenyewe kama wana mandate kamili wanikamate na twende wote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mahakamani. Nitatoa ushahidi wa kutosha. Mimi nimejitoa muhanga kuambia wananchi ukweli. Nimejitoa muhanga kwa niaba ya kuwasemea wananchi. Tunaumia ni sisi. Mimi naishi Kivule. Mimi siishi nje ya Kivule. Ndugu zangu.
Mheshimiwa Bihimba, mwakani ni
Mbali. Mwezi wa 10 tuna uchaguzi wa local government. Tuna uchaguzi wa serikali ya mtaa Tanzania nzima. Na waomba wananchi wa eneo hili la Kivule, na eneo la Kivule halijawahi kuwa watu wa ovyo ovyo. Tutafanya revolution freedom ya kuchagua viongozi sawa sawa. Hatutachagua viongozi tena bora viongozi. Hivi sasa kwenye eneo letu la Kivule hatuna viongozi, tuna wasakatumbo, tuna mafisadi, tuna wezi. Tunataka viongozi wa kusimamia maslahi ya wananchi. Tunataka viongozi wa kuwasemea wananchi. Tunataka viongozi wa kupaza sauti kwa maslahi ya wananchi. Hautaki viongozi wa kusubiria 10% ya kuuza viwanja.
Wajawazito, mimi ni nesi. Naona ninaumia ninapokuta mgonjwa anakuja amejifungulia njiani.
Sawa sawa.
Naona wakati mama anatakiwa afike kwenye kituo cha afya apatiwe huduma nzuri, anajifungue salama, mtoto akiwa salama. Yaani yangu ni hayo. Na mama kama nanisikia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania asiangalie mambo ya mipira, angalie nini, angalie na miundombinu, angalie na wananchi wake wanaompigia kura wanakula nini na wanaishi vipi. Hatutaki sasa hivi kuchagua wabunge au madiwani wakula ulisha matumbo yao na familia zao. Sisi tunakuwa tunaumia. Unafanya kazi, mshahara unaishia barabarani. Ndio maana tunaamua tunalala maofisini.
Kwa wastani sasa hivi unatumia nauli
Haionekani. Lakini unaweza kutumia, mimi nilivyoanza kugundua natumia nauli zaidi ya mshahara wangu, ndio nikawa nalala ofisini. Boda boda akwambia 4,000 ambayo hakuna.
Mfanya biashara sasa ukisema uende kwa gari au kuchukua bidhaa utachelewa. Kiuhakika ukipanda daladala ni masaa 2 mpaka lisali 1.5. Lakini tunatumia usafiri wa pikipiki kwenda Kariakoo, kwenda Mnazi ni shilingi 20,000. Sasa kwenda na kurudi unakuta unatumia gharama kubwa. Kwa hiyo ni gharama iliyokuwa kubwa. Kwa hiyo kwa gari tunaenda kwa masaa 2. Nilihudhuria na Mr. Bihimba alimuhoji mambo hayo. Akamwambia yeye ana uwezo na ana kampuni ya kutengeneza barabara. Akamwambia hana wasiwasi, Bihimba alimwambia, lakini mbunge alijibu bla bla, akasema jambo hili diwani awasiliane na mkurugenzi ili aweze kumpa fungu, barabara iwekwe kwa mfumo wa Moram, lakini ikawa ni bado tu hatujaona changamoto yote bado ambayo ameifanya. Kiukweli tunaumia sana wananchi wa Kivule.
Kama kuna uwezekano awape viongozi ambao wana uwezo wa kuwafikia wananchi vizuri kulikoni hata wabunge. Mimi naona kama wabunge ndio wa kwanza kutufelisha sisi.
Pigeni makofi.
Wengine ambao wanaweza kutusimamia wenye huruma kulikoni wabunge wanavyotufanyia sisi. Matunda hiyo hapo njia panda hapa. Tabu na kila siku toyo nalipia 25,000. Bajaji kuileta hapa nalipia 20,000. Na mzigo wake unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo najikuta naingia kwenye gharama kubwa ambayo faida inabaki kwa wale mabwana.
Na kabla ya hapo barabara kwa
Kabla ya barabara haijaharibika nilikuwa nalipa 7,000, 5,000, bajaji naleta hapa. Toyo nailipia 15,000 na inakuja na mzigo mzuri.
kwa hiyo unakabiliana.
Kwenye biashara yangu kwanza usafiri ni mgumu. Faida ambayo ningepata mimi kwa na familia inabaki kwenye vyombo vya usafirishaji na nashindwa hata nifanye nini kulingana na mfumo jinsi ulivyo wa barabara.
Jina barabara hii. Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wiki iliyopita ametangaza barabara zitazojengwa katika mkoa wa Dar es Salaam. Jimbo la Ukonga limepewa kilomita 2.6. Maana yake jimbo la Ukonga lina kata 13 katika ni Kilomita 2.6, maana yake kila kata moja itakuwa napewa mita fulani fulani tu za lami, na katika hizo mita wanazopewa katika hizo kata, kata ya Kivule hakuna, barabara ya Msongola Kivule hakuna. Naomba kuambia ndugu zangu wananchi, tuendeleeni kuwa wamoja.